Menya, ni mkazi wa Bigwa Sokoni. Kuhusu masuala haya tulizungumza leo kwenye kikao hiki hapa, tunaanza na mambo ya misaada kwa ajili ya elimu. Hii misaada ni mizuri sana kwa sababu hizi familia ni familia ambazo hazina uwezo kwa namna moja au nyingine. Hatuwezi tukasema kwamba wamefiwa au kufiwa, hapana, lakini nasema hazina uwezo. Kwa hiyo mimi mfadhili alijitokeza, ni kitu kizuri sana, kinasaidia kuwasaidia hao watoto, kuwaboost ili na wao waweze kupata elimu, itawasaidia huku baadaye. Si unanielewa eh?
Mpango endelevu wa ninyi wazazi kuona kwamba kabla ya kusubiri mfadhili mnaweka mikakati ya kuona kwamba watoto waweze kupata elimu pasipo na vikwazo. Mna mikakati gani kama wazazi tena na serikali?
Kwa sisi wazazi inategemea na uongozi uliopo. Kama utatuhamasisha, hawatavita kutuita, chochote tulichokuwa nacho tutachangia. Chochote tulichokuwa nacho, kwa sababu hali zetu unaona ni duni. Hapo tunategemea uongozi wa serikali ya mtaa.
Mko tayari
Mimi binafsi nasema niko tayari. Siwezi nikasema tupo tayari kitu ambacho sina uhakika nacho kwa watu wengine.
la mradi ule wa kivuko utaanza mwaka huu na ni moja mradi ambao utashughulikiwa na serikali ya kijiji ya mtaa huu kwa ushirikiano na ninyi, kwa sababu kuna michango mtahusishwa na watoto wanasoma, wanapata adha kupita hii barabara mpaka kwenda kule shule, baada yake watakuwa wanaotoka maeneo haya wanapita tu pale. Hiyo naizungumzia
Huu mradi ni mzuri sana. Tena sio wanafunzi tu, hata sisi wenyewe wakazi wa huku, ni njia ya mkato kwenda Bigwa Kisiwani. No, lakini sasa mradi huu unatakiwa kidogo uwahi kwa tabia ya hapa kwetu. Kipindi hiki cha kuanzia Januari mpaka Februari ndio kipindi cha kiangazi. Ikishafika Februari pale mwishoni, mvua nyingi sana za masika. Sasa pasipowahi vizuri hapa, utakuta mvua nyingi zitanyesha na pale unajaa maji sana. Waka mfereji huu, yaani mto huu unajaa maji sana. Ikishashindikana hapo basi tena mpaka mwezi wa 7 au wa 6, no, au wa 8. Lakini kama uongozi na wafadhili wakikaa vizuri, basi tutafanya mambo mazuri, tuchangia changia.
itawasaidia kwa kiasi gani kama mradi ukishakamilika watoto wakawa wanapita pale na ninyi, utawasaidia kwa kiwango gani na utapunguza adha kiasi gani?
Kuwasaidia kwa namna nyingi tu. Swala la kuwazungusha watoto, swala la mzazi kusema kwamba atampeleka mtoto. Maana sasa hivi mvua ikinyesha watoto wanapelekwa. Badala ya mzazi kwenda kufanya shughuli zingine, inabidi ampeleke mtoto kwa ajili ya kumvusha pale. Lakini lile daraja likishakuwa tayari litasaidia sana. Suluhu ipo. Huku nyuma tulikuwa tunateseka sana kuhusu maji. Maji ilikuwa kwa kweli ni kitendawili kigumu sana. Binafsi utakuta mfano wazee, wamama wajawazito na nini ni shida. Inafika mahali hata sisi wanaume tunaingia kwenda kuchota maji. Tutakula kwenye mfereji, lakini kwa swala hili unalozungumza litakuwa zuri sana. Tutafaidika sana sisi. Lakini tunaomba, je, huu mradi utakuwa wa kudumu, yani kwa muda wote maji ya leo yalizinduliwa? Sisi tunaomba yao ya kudumu mwaka mzima.
Josephina Zenobi ni mkazi wa njia panda ya Dar es Salaam. Kwa kweli nimepokea, ni kwanza niseme kwamba ni kitu cha ajabu kwa mwenyekiti huyu Blue, haijawahi kutokea ndani ya wenyekiti wote waliopita. Nataka niseme kwamba nataka nitoe pongezi kwa mwenyekiti kwanza wa mtaa wa njia panda ya Dar es Salaam. Ni mwenyekiti ambaye kwa kweli inataka moyo mwingine huwezi, kwa sababu mwenyekiti wengi wamepita mwongozo hapa njia panda ya Dar ni wengi, mimi nao wajua, lakini haijawahi kutokea kitu kama hiki. Mimi naona kama vile kitu cha mshangao kwangu. Kwanza sikuamini, lakini nimeona leo nije nishuhudie na mimi kama raia wa njia panda. Kwa hiyo nilichokiona kweli nimekiona na nimefurahi, na tunazidi kuwaombea, tuseme sio mmoja, ni kanisa, maanake ni watu wengi waliochangia hawa watoto. Tuzidi kuwaombea Mungu azidi pale walikopunguza, azidi kuzidishiwa, watuletee kikubwa zaidi ya hicho ambacho tumekiona leo.